Na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. I don't need Riggy G, I don't need watu ya Meru, mimi sihitaji wa Embu, sihitaji wa Kikuyu wakwende. Tumeenda National Security Council, akapitisha tuue watoto ati kwa sababu wanapiga kelele mambo ya finance bill. Nikamwambia rais, tusiue watoto. Wewe ni mzazi bwana, wewe ni Mkristo, hii ni watoto ya mtu, mbona unataka kuua watoto? Sema wewe KINDIKI, kwenda fanya kazi. Nikatafuta KINDIKI nikamwambia, ndugu yangu, usipate damu ya hii watoto, itakuhangaisha, usiue watoto. Akasema rais amesema, mimi lazima niseme nifanye vile rais amesema. Mimi nikamwambia kwende, mimi sihusiki na hiyo maneno. Nikatoka nikaenda Mombasa. Mimi siwezi ua watoto, na hata mtu yeyote akiua watoto tutakosana. Mtu yeyote akipora mali ya Kenya tutakosana. Mimi tulikosana na William Ruto kwa kuua watoto na kwa kuhangaisha watu wetu na kuharibu biashara na kupora Kenya na kufilisisha watu wa Kenya na kuharibu kila kitu. Lazima tukikosana.
Inasemekana ukiwa DO ulitumia vibaya chakula cha msaada, ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi na mambo ya KINDIKI. KINDIKI alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16 January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa DO Kakamega. Barua inasema ati mimi niko DO Laikipia. Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 huko kazini. Si watu watumie akili. Unaona mtu ni profesa lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk akili yake imeteremka imekuwa kama ya Farouk. Hata kama unataka kufanya forgery ya barua, si utumie akili kidogo. Ujue hii mtu 1997 alikuwa wapi? Wanasema nilikuwa Laikipia. 1997 nilikuwa DO pahali naitwa Navakholo. 1998 99 nimekuwa pahali naitwa Ng'arua, Laikipia. 2000 niko course inaitwa Advanced Public Administration, KIA, Kenya Institute of Administration. Nikatoka hapo nikiwa na distinction. 2001 nimekuwa attached kwa Uhuru Kenyatta kama PA wake. Tumeenda na yeye mpaka December 27 2002. Saa ile tumeshindwa ndio nimeresign. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa na Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Kama ni uongo, mbona hujampeleka koti?
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili. Si unawasha ujinga kama hiyo iendelee. Unajua huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Unajua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ile kitu inaitwa osmosis. Movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6 wanakuleta chini. A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997 na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003. I have no time to answer such nonsense.
Mheshimiwa, it speaks a lot about your reputation, Mheshimiwa. Why can't you come out wakati kitu kama hicho kimejitokeza na uambie Wakenya kwamba hapo wanasema uongo?
Sasa nikuulize ndugu yangu, nikifuata ile maneno iko social media ya kujibu kile kitu nasema juu yangu, nitafanya kazi za ngapi? I dismiss those things with contempt. Hata ni vile tu mmeuliza, sijataka kujibu. I have no time. Mimi niko very busy kufukuza William Ruto aende nyumbani. Niko very busy kupanga Kenya. Niko very busy kujua ni matatizo ya Wakenya. Niko very busy na mambo ya wakulima, wafanyabiashara, watu ya payslip, wale ambaye mambo yao imepata shida. Sasa ikiwa kila mtu akiweka kitu kwa social media nikuwe nikijibu, nitafanya kazi yangu saa ngapi? I have no time. Na Wakenya wananijua mimi. So kama nilikuwa nimeiba, si unipeleke, si criminal offenses have no time limit. Si hiyo Soprano ni mtu wako na nguvu mingi, si unishike unipeleke kotini.
Mheshimiwa, kesho kwenye ziara yenu hapa Meru inalenga sana maeneo ya Nyambene ambapo kuna mimea ya miraa. Miraa ni sekta ambayo imekumbwa na matatizo kadhaa. Watu wanasema airport kuna cartel kutoka hapa kwenda Somalia, mara unasikia border itafunguliwa, ikikaa unasikia haijafunguliwa. So watu wa Nyambene hapa wanauliza, hebu uliza Mheshimiwa Riggy G, juu yeye ni msema kweli, sasa truthful man. Wakati uko kwenye ni nini unajua haswa kuhusu hiyo sekta ya miraa hapo, shida iko wapi?
Mimi na William Ruto tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tukipata serikali tutasaidia watu ya miraa pale Nyambene na pale Tigania. Na tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba tutatafuta balozi kutoka Nyambene aende kwa nchi ya miraa akatafuta soko. Tukamchukua Kubai Kiringo aliyekuwa mjumbe wa Igembe Central, akakuwa balozi yetu katika Somalia, aende kutafuta soko. Na mimi mwenyewe nikasukuma mpaka akakuwa balozi na nikabrief yeye na akaenda Somalia.
Lakini tukapata matatizo kwa sababu hii biashara ya miraa iliingiliwa na rais mwenyewe kupitia watoto wake na Aden Duale. Hao ndio wenye kufanya biashara ya miraa, ndio imesambaratika. Hiyo ndio ukweli. Na mimi kama si hao waseme si hawa.
Mheshimiwa,
Hapo mheshimiwa, tungetaka kujua unaposema rais na watoto wake na Aden Duale wameingilia kivipi?
Si nimekuambia ndio wanafanya biashara ya miraa, ndio wananunua na wapeleka ng'ambo.
Wanapeleka wapi?
Sasa watu wetu wale walikuwa wanapeleka direct wamekatwa. That is the problem. Hiyo ndio shida ya biashara ya miraa.
Mheshimiwa Gikunda kutoka Kaaga anasema wakati wa siasa mnakuanga na suluhisho ya miraa sana, lakini mkishachaguliwa hayo mambo sijui yanapotelea wapi.
Mimi nimewaambia nilijaribu nikafurushwa. Ningetatua. Vile nilitatua mambo ya kahawa, nilikuwa nimeamini nitatatua mambo ya miraa. Si nakwambia nilikuwa nafanya na Kubai Kiringo.
Miaka 2
Yes, ndio.
ulifanya nini miaka 2 ya miraa?
Si nakwambia kitu ya kwanza niliweka Kubai Kiringo aende pale Somalia.
Are you the appointing authority of the president?
No, siasa, serikali yetu ilikuwa ya
Because umetuambia wewe ndio utafutia Mithika, ulituambia wewe ndio ulitafutia Mithika Linturi kazi, ukatafutia Japhet Koome kazi.
Yes. Yes.
Unajua aliingia hata kabla wewe uingie kwa kiti.
Hapana. Koome alikuwa Kiganjo, wewe hujui, huna habari. Koome alikuwa appointed Inspector General saa ile Mutyambai ameresign kama tuko kwa ofisi. Wewe una habari, umechelewa. Ulisikia nikifukuzwa kwa mambo ya shares. Hii shares ilikuwa ni kutafutia watu wetu kazi. Hii si ulisikia nimefukuzwa ati mimi ni mtu ya shares? Ni kwa sababu nilikuwa nasema wewe William Ruto tumekupatia 47% of our vote. Sisi tunataka kiti ya agriculture ya Mithika Linturi. Tunataka kiti ya Attorney General ya Justin Muturi. Tunataka ambassador wa Somalia Kiringo Kubai. Mimi ndio nilikuwa natetea, na alipoanza kunichenga na kunipeleka hivi hivi nikakuwa mkali, na ndio nilifukuzwa hata mimi ni mtu ya shares. Sasa unajua nimeshangaa hii watu ya ODM walishikana na Ruto kunifukuza ati mimi nauliza shares. Saa hii kwa kila mkutano wanasema wanataka 50% shares kwa serikali ya William Ruto. Umesikia wakisema? Ile walinifukuza naye ati ni mambo baya, ati mimi nilikuwa natetea watu ya mlima. Wajaluo sasa na watu ya ODM wanasema tunataka 50%, ya kwamba ni makosa watu ya mlima wakiuliza haki yao, lakini wengine wakiuliza ni sawa. Ile ya kuhuzunisha ni ya kwamba wajumbe wa Meru na seneta wa Meru walifukuza mtoto yao kwa kuuliza watu ya mlima wapatiwe haki yao. Hiyo ndio kitu ile ya kushangaza na kuhuzunisha. Ati Rigathi Gachagua alikuwa anasema sisi watu ya mlima tulikupatia 47% of our vote. Tunataka tujengewe barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka university, tunataka watoto wetu waandikwe kazi, tunataka tukue kwa jeshi, watoto wetu waende polisi. Hiyo ndio nilikuwa mimi nauliza. Watoto watu ya nyumbani wakadanganywa na Ruto wakapewa pesa. Ati fukuzeni Rigathi Gachagua anauliza shares ya Mlima Kenya, na hao ni watu ya Mlima Kenya. Tangu nitoke iko nini? Hakuna mtu ya kuuliza, hakuna mtu ya kutetea. Watu wetu wanafutwa kazi, hakuna barabara inaendelea, hakuna maji, hakuna chochote, hakuna mtu yeyote ya kutetea watu ya Mlima Kenya. Huyu Kindiki ni hesa, ni mfanyikazi wa Ruto, hawezi kuuliza swali. Huyu Kathuri Murungi hawezi uliza swali. Hao wajumbe wote ya Meru hawezi uliza swali. Mimi.